Well, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course mambo ni mengi, lakini miongoni mwa issue ambayo inazungumzwa sana ama iliyo trend ama iliyo make headline sana kuanzia siku ya jana ni kuhusiana na hii video clip ambayo inasambaa kumuonyesha mtoto wa pili wa Zarina Hassan anaenda kwa jina la Raphael Junior, jina ambalo analitumia kule Instagram. Alikuwa live bana, kumradhi, alikuwa live. Sasa katika ile mazungumzo yake live akaonekana kama anaongea vitu fulani hivi ambavyo haviendani na jinsia yake, kwamba yeye ni wa kiume. Inakuwaje sasa wa kiume akapenda wa kiume wenzake?
So, yeah. I don't know why you guys are laughing. This is not funny. This is not funny. But yeah. I don't know why you guys are laughing. Nothing's funny about this. But yeah. I'm gay. And I'm gay. So yeah, it took some time. I was thinking and everything, but I think I like gents. And you guys might judge me. You might not think it's who I am. But in my heart, I see gents attractive and not females. But yeah, that's just what it is, man. So if you want to ask some questions, you can do that if you want to. But yeah, I don't know why people are laughing. This it's not funny, man. I knew it. I don't know what you guys knew. It's okay. We accept you, bro. Thank you, thank you. I don't you, like, if you guys see anything, like, anything weird, I just want you guys to know that, like, yeah, I just letting you guys know here first that, like, yeah, hold up.
Ndo vile watu wakanukuu ama wale watu wa kumaanisha wakasema kwamba ina maana mtoto wa Zari, jamani, huyu mtoto wa kiume wa pili ni show ama ni vipi? Unaona? Sasa mambo yamekuwa mengi, kila mmoja anajaribu kutafakari kwamba Zari anawaleaje watoto wake. Kwa jinsi alivyo Zari hivi anaweza akamwachia mtoto wake awe na tabia kama hizo. Ni jambo ambalo kila mmoja amebaki mdomo wazi kujiuliza ni namna gani huyu mtoto ameweza kuwa free na kuzungumza vitu hivyo bila uoga wowote. Ni issue ambayo kweli kabisa kila mmoja amebaki anajiuliza na amebaki na maswali mengi sana kichwani mwake, na kila mmoja kuonesha reaction ya tofauti kabisa kwa ambavyo walikuwa wanamfikiria huyu mtoto kama one day atakuja kusema kitu kama hiki. Na lawama nyingi sana wengine kumtupia Zari, labda hakuplay part yake vizuri katika kuwalea watoto wake, ama huyu mtoto wake kumlea katika kimaadili ambayo anatakiwa end of the day ajifahamu kwamba yeye ni wa kiume, hivyo anatakiwa aunde mahusiano na watoto wa kike nini, asiwapende wanaume wenzake kwa sababu itamletea shida, na yeye kama ni mtoto wa star mkubwa sana. Kupitia hiyo live yake ambayo ameifanya hapo siku za hivi karibuni, anaonekana, unajua vile live mtu unapata muda mwingi sana wa kuzungumza na mashabiki zako ama kujibu yale maswali ambayo watu wanauliza, ukizingatia ni mtoto wa star mkubwa sana, hivyo kila mmoja aliingia live yake kuona atazungumza kitu gani, au kila mmoja alikuwa anatamani kujibiwa na yeye Raphael, unaona. Sasa akasikika akisema kwamba yes, sasa sijui kuna mmoja alikuwa anamuuliza kuhusu mahusiano yake ama ni vipi, akazungumza kitu akawa anasema kwamba yes, I'm a gay, gay. Ina maana gay, ina maana kwa tafsiri ya Kiswahili ni mashoga. Unaona, yani vile na tafsiri ya mashoga wewe mwenyewe unaifahamu, sitaki kuizungumza sana. Kwa hiyo I'm a gay, I'm a gay, alafu vile yani kuna kitu akizungumza kwamba anawapenda sana gently, yani anapenda gentlemen, yani not sio, yani anapenda sana gentle more than ladies, unajua ladies and gentlemen. Sasa ni kitu ambacho kweli kabisa kimeleta maswali mengi sana kwa mashabiki kwamba inakuwaje wewe Raphael mtoto wa kiume unasema I'm a gay gay. Sasa ni kitu gani ambacho ulikuwa unakimaanisha, alafu itakuwaje unapenda wanaume wenzako? Nimeona Karma Story anasema kwamba jamani, kumekucha huko, mtoto ameingia live anasema anawapenda wanaume wenzake. Na kwa mtazamo wake yeye Keri anasema Anasema kabisa kwamba huenda Zari the Boss Lady ndio amewafanya watoto wake wawe hivi, kwa sababu kile kitendo cha mama huyu kwenda na watoto wake swimming na kuvaa yale mavazi nini, huenda wale watoto wamekuwa wanaathirika kadri wanavyozidi kukua, wakiangalia kwamba mama anafanya hivi na sisi watoto tuweje sasa. Alafu ukizingatia wao ni watoto wakubwa, alafu maisha yao ni kwamba katika familia yao ni Tiffah peke yake ndo mtoto wa kike, labda ukimjumlisha na mama yake. Kwa hiyo wamekuwa wakiishi katika maisha yao na ndio maana wanampelekea lawama nyingi sana kwenda kwa Zari, kwamba huyu ameandika anasema, Zari the Boss Lady umewaharibu watoto, ujue mambo ya kuoga na swimming course na watoto na kubadilisha wanaume, watoto wakubwa wanakuangalia, tulikwambia mama ukaona tunakuchukia. Yani vile ambavyo anaenda na hao watoto wakubwa kule swimming na kuvaa vile swimming costume zile na kuona kwamba watoto walikuwa wanaharibikiwa labda kupitia hapo, lakini vile namna ambavyo Zarina Hassan alikuwa akibadilisha wanaume labda kututambulisha leo yupo na King Bae, leo kaonekana na huyu, leo hii. Kwa hiyo watoto inakuwa inawaathiri na ndio maana wamekuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sijui kwa mtazamo wako, ngoja nikusikilizishe huyu mtoto maneno aliyokuwa anayazungumza kwa kujiamini kabisa, alafu utaniambia kwenye upande wa comment wewe unahisi ni kwa nini amekuwa akijiachia sana na kuzungumza vitu kama hivi na kuhisi labda kwa upande wake ni vizuri ama ni vipi, lakini hatuwezi kujua maana yake halisi. Huenda amesema hivyo kwa kuepuka kitu ama ni vipi, lakini pia endelea kubaki nasi kwa sababu muda si mrefu nitakusogezea story kuhusiana na majibu ya Zarina Hassan baada ya mtoto wake kudisiwa kwamba yeye ni show kwa namna moja ama nyingine. Pia nitakuletea hiyo story. Endelea kubaki nasi, endelea kutazama hiyo video, then utadrop comment yako ama mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho umekinote kwamba ni kwa nini huyo mtoto amefanya hivyo. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification bell kwa kupata update zetu mara kwa mara na kuwa wa kwanza pia kupata update zetu. Usisahau kulike na kushare pia. Mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.